Utakaowezesha watu wa duniani kuwa na dini moja, uchumi wa aina moja, siasa ya aina moja, teknolojia ya aina moja, na hata utamaduni wa aina moja. Yaani haitawezekana kuwa na vitu tofauti, itakuwa kila kitu cha aina moja. Sasa hii maana ya pili kwa mfumo wa Kristo, wako kwenye maandalizi. Mpinga Kristo hawezi kuja sasa hivi mpaka Bwana wa majeshi alinyakue kanisa, au sio bishop? Haiwezekani mteule wa Mungu hapa apate shida wakati amekaa akifanya kazi ya kuwaleta wewe kwa Yesu, halafu eti Mungu achie mpinga Kristo ashuke hapa amtese mtumishi wake. Kwa wako kwenye maandalizi hao akina mpinga Kristo. Amen. Amen. Na ukitaka kujua zaidi, hebu funua Biblia kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16 mpaka 18, moja usome pale. Ufunuo wa Yohana, kitabu cha kiko mwisho huko. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 16 mpaka wa 18. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 16 mpaka 18.
Haleluya. Biblia inasema Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 16 hata wa 18. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao.
Yes.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Amen. Umesikia hayo? Umesikia hayo? Kwa hiyo yuko kwenye maandalizi. Hapa amesema ya kwamba watu watiwe chapa, kununua mpaka iwe namna. Haiwezekani mpaka mafuta wa Bwana yuko hapa ahangaike kwenda kuhemea chakula eti anasubiri ukamilisho wa mambo ya mpinga Kristo. Haiwezekani mtumishi wa Mungu hapa apigwe chapa wakati Mungu alipomtengeneza na kumuumba akasema kila kitu ni super. Kwa hiyo hiyo iko kwenye maandalizi. Amen. Ingawa sasa hivi kwa akili za kibinadamu na yetu ya kibinadamu tunaona jinsi mataifa yanavyohangaika, lakini kwa upande wa Mungu mpinga Kristo yuko kazini, lakini hajaruhusiwa bado mpaka kanisa linyakuliwe. Ndio itakuwa huwezi kuuza wala kununua mpaka weko chapa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa kulingana na maandiko, tandawazi ulioko leo hii ni maandalizi ya mfumo mpya ujao wa mpinga Kristo, kama jinsi ambavyo tumesoma katika hii Ufunuo 13 mstari wa 16. Amen. Amen. Lakini kuna andiko lingine nataka nikuonyeshe hapa katika kitabu cha 2 Wathesalonike, 2 Watesa sura ya 2 mstari wa 6. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 10. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Umefika? Wathesalonike wa pili mstari wa pili. Samahani. Sura ya 2 mstari wa 2. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 2 mstari wa 6. 2 Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 10. Biblia inasema hivi: na sasa lizuialo mwalijua, Yule apataye kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Mstari wa 9. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uweza wake na ishara na ajabu za uongo. Mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Amen. Umeandika hilo andiko vizuri? 2 Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 10. Hapa anaeleza kile nilichokuwa nakwambia kabla. Mpinga Kristo hawezi kufanya kazi sasa hivi kwa uwazi kama tulivyo, kwa sababu nyinyi ni wateule wa Mungu chini ya mpako mafuta wa Bwana. Wengine mpako mafuta amekaa huko. Mungu amewaweka ili waongoze kundi hili, wafanye maandalizi, wawe na utayari wa kunyakuliwa. Kwa hiyo sasa Mungu wa majeshi akishanyakua kanisa lake, ndipo Bwana wa majeshi. Kule uwanja wa Taifa ukienda, wale wanakwenda kutazama mpira, kuna watu ambao hawajatoa viingilio huwa wanafungiwa nje. Halafu zikiwa vibaki dakika kama 5 au 10 wanafungua milango ili watu wale wa nje waingie ndani, wanasema fungulia mbwa. Fungulia mbwa. Lakini watu walisio mbwa ni watu. Na ndivyo itakavyokuwa kwa Mungu. Mungu akisha nyakua hili kanisa la watakatifu wake, ndipo ambapo atafungulia mbwa. Ndipo ambapo wale sasa ambao walikataa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao wataipata. Maana sasa mpinga Kristo anaambiwa aanze kutenda kazi katika hao. Amen. Kila wakati huo Bishop Eliasaph mchungaji pale na nyinyi mtakuwa mnaimba haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Sio baraka hiyo? Sio baraka? Kaa kwa Yesu. Iko faida ya kukaa ndani mwa Yesu. Mtu awaye yoyote asikudanganye kwa kubali. Amen. Kataa. Haleluya. Haleluya. Halafu dalili za mfumo huo mpya za utandawazi ni nyingi. Dalili ni nyingi sana. Sasa hivi ukiangalia utaona wewe mwenyewe maarifa jinsi yalivyoongezeka. Sasa hivi ukiangalia wewe mwenyewe utaona jinsi ambavyo watu wanafanya kazi kuliko kazi ile ya kawaida. Amen. Amen. Hiyo ni ashiria kwamba mambo yanakaribia. Sasa usiniambie ni lini, kwa sababu hata Biblia inasema siku ajaye mwana wa Adamu hata malaika Gabrieli hajui. Si malaika Gabrieli kwa mbingu watatu hajui. Wewe na mimi ni nani tujue? Itakuwa ni kufumba na kufumbua tayari. Lakini jinsi unavyoona maarifa yameongezeka na jinsi ambavyo kazi inakwenda kwa kasi sio kawaida. Wewe mwenyewe hebu fikiria. Mwanadamu ametengeneza ndege inaitwa drone ambayo haina rubani ndani mle. Lakini inaweza kaelekeza kutoka hapa ikaenda kupiga kijiji kimoja kule Mwandiga Kigoma, kinaitwa Mwandiga. Ikaenda kapiga, unaelekeza kwa nenda sokoni pale Mwandiga wanakouza dagaa na migebuka na ugali na unga wa muhogo, piga pale. Inaenda kupiga. Hamna mtu mle ndani. Au unasemaje Bishop? Au sio maarifa? Zamani walikuwa wanafanya operation, wanakaza na kisu hapa hapa hapa, wanafungua, watoa figo, wanaziangalia, wanazirekebisha, wanarudisha. Sasa hivi kuna sindano tu ambao wanaingiza pale, wanapeleka dawa fulani, vyenyewe vinajitengeneza huko ndani huko. Pale Moi ni huko. Nilikuwa naongea na daktari mmoja, Dr. Rutabanzi Bwa, daktari bingwa wa mishipa ambayo inapita kwenye uti wa mgongo inakuja mpaka kwenye ubongo. Anasema kama mshipa kamoja ikatika tu huwezi kuwa sawa. Sasa anasema sasa hivi wamegundua operation Hawachani tena huku. Kuna sindano anaingiza tu na dawa yenyewe inaenda kutafuta kale kamshipa ambao kana shida. Narekebisha. Baada ya siku na maneno nyumbani umepona. Na wala usikii maumivu. Sio maarifa hayo. Sasa huo ni mwanzo na mwashirio wa kwamba Antikristo anakuja. Isipokuwa sasa hivi Mungu wa majeshi hajamruhusu ili aanze kuvuruga dunia, kwa sababu bado wako wateule wa Bwana wa majeshi. Mungu bado amempa nafasi. Maana inatakiwa hapata kuwepo na udhuru wa kusema kwamba mimi sikusikia Bishop Eliasaph akihubiri. Kila mmoja lazima asikie. Hata kama unaishi porini, Injili lazima itakufikia. Na ndipo utaona mambo ya mpinga Kristo yanatokea. Haleluya. Nani atusomee Daniel 12:4? Daniel 12:4. Huku iko huku kwa manabii, kwa manabii wakubwa. Daniel sura 12 mstari wa 4. Umefika? Mimi nimefika. Daniel sura 12 mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Lakini wewe Daniel, unajua mimi napenda msome huko sababu gani? Ukisoma huko itakuingia vizuri zaidi, maana umeisoma. Halafu utakumbuka ukifika nyumbani, wakati umekaa kwa sitting room yako, utafungua na wewe utafakari. Sasa nikisoma mimi hapa ni kama naona kama haikuingii vizuri. Bishop unasemaje? Mimi wana tabia na wachia wasome huko. Lakini wewe msaidie kwa sababu nishafunua. Biblia katika kitabu cha Daniel 12 sura hiyo mstari wa 4 inasema hivi. Lakini wewe Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Nimekupa hint kidogo tu, lakini huu ndio, yani kila kitu ambacho tunakizungumza kilishakuwa kwenye Biblia. Na ndio maana Biblia inasema hivi, hakuna jambo jipya chini ya kila kitu kilifanyika, kimefanywa, hakuna kipya. Na hata kama ni kesho yatarudia yale yale, mle mle, unarudi mle mle. Bwana tusaidie sana. Sasa hiyo ilikuwa ni introduction au ilikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo nataka sasa niingie kwenye kiini cha somo, nikueleze faida na hasara ya utandawazi. Leo nataka kuongea maneno magumu kidogo. Yanaweza kukuchanganya, yanaweza kukuchanganya. Lakini usiogope. Amen. Amen. Nasema nitaongea maneno magumu kwa sababu ya wale ambao wanasema wamemkiri Yesu, lakini ubavu mmoja kwa Yesu, ubavu mwingine unahangaika hangaika. Lakini kwa wewe ambaye uko ndani mwa Yesu 100 kwa 100, leo nitaongea na wewe maneno rahisi sana ambayo itakuwa baraka ya kusaidia moyo wako na wokovu wako, na utaweza kuwasaidia wengine. Haleluya. Faida na hasara za utandawazi. Naanza na faida. Utandawazi umesaidia sana. Kwa nafikiri utandawazi ni mzuri? Kwa nafikiri utandawazi ni mbaya? Ndio, utandawazi ni mzuri, lakini ndio utandawazi ni mbaya. Amen. Ndio, utandawazi ni mzuri, ndio, lakini utandawazi ni mbaya. Kwa hiyo uchaguzi unao wewe. Maana Mungu ameweka ndani yako akili, ameweka ufahamu, ameweka hisia na nafsi. Maana yake uchague zuri ama baya. Kama vile Adamu napelekewa tunda na mke wake kipenzi Eva, anaambia kula hii, lakini Mungu alikuwa ameshasema naye kwamba kula vyote au kula matunda yote ya bustani hii, lakini huu mtunda huu na mti wake ambao una mambo ya ajabu. Biblia inaandika mambo ya ajabu, lakini nataka kusisitiza na ukazia ili uone jinsi ule mti ulikuwa na umuhimu. Huu mti ambao, huu mti ni kiboko, huu mti ambao ni wa ajabu, huu mti ambao una mambo ya ajabu, una mambo makubwa, mambo ya kutisha. Huu mti ambao una uwezo wa kukupa utambuzi wa kujua mambo yaliyo mema, mambo yaliyo mabaya, usile. Sio amri hiyo. Ni amri, sio amri. Lakini Adamu alikula. Mtu mmoja akasema, mchungaji, kwa nini Mungu asingetokea akamwambia, Adamu usile? Mungu ameweka ufahamu ndani yako, ameweka hekima, ameweka maarifa ndani yako.
Ndio maana watu wanaweza kutengeneza ndege haina rubani anaenda kupiga huko. Kwa amekupa na utashi, yani uamue nilale au silale, niombe au siombe. Hawezi kuja tu akamwambia Ni kama vile mnamfahamu mwanangu yule Junior. Junior mnamuona? Si ndio? Kama anacheza pale nje ya nyumba, anaendesha basikeli. Sio rahisi kumwambia usiendeshe basikeli. Kwa nini asiendeshe basikeli wakati anacheza? Junior ni mkubwa, form 1 sasa au darasa 9. Akishika kiwembe hivi anajua kitamkata. Sawa? Anajua kinamuumiza. Anajua natakiwa nikate kucha, lakini ikata hapa nitajikata damu itatoka. Kwa mimi kama baba yake siwezi kumwambia tupa kiwembe hicho. Pengine na kazi nacho. Akiniambia we baba, naambia nitupe kiwembe hicho. Sina kazi nacho. Nikimuuliza kazi gani? Naambia nataka kuchongea penseli. Unafanyaje? Kwa ni mkubwa yule anajua madhara ya kiwembe. Kwa hiyo unamwangalia unajua ana kiwembe yule. Bwana tusaidie sana. Sasa nimekupeleka hapo ili nikulete vizuri kwa hizi faida za utandawazi. Unasema mchungaji, nimesema utandawazi mzuri, utandawazi ni mbaya. Ni mzuri ukitumia hekima aliyokupa Mungu vizuri, lakini ni mbaya ukitumia hekima aliyokupa Mungu ovyo. Ndio yale yalompata Adamu. Utandawazi umesaidia kufungua milango ya kiuchumi. Umewezesha kukua haraka kwa uchumi wa nchi. Utandawazi umesaidia kufungua milango ya kiuchumi na kuwezesha kukua haraka kwa uchumi. Na kuwezesha kukua haraka kwa uchumi kutokana na upatikanaji wa vitendea kazi. Nirudie eti asante. Utandawazi umesaidia kufungua milango ya kiuchumi na kuwezesha kukua haraka kwa uchumi. Utandawazi umefungua milango ya uchumi na kuwezesha kukua haraka kwa uchumi. Utandawazi umefungua milango ya uchumi na kuwezesha kukua haraka kwa uchumi kutokana na upatikanaji wa vitendea kazi na hivyo kupunguza umaskini. Kutokana na kuongezeka vitendea kazi na hivyo kupunguza umasikini. Haleluya. Nimekuacha porini au nirudie? Uko porini nirudie au tuendelee? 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 Barikiwa na mwanafunzi mzuri. Nimesema utandawazi umesaidia kufungua milango ya kiuchumi na kuwezesha kukua haraka kwa uchumi kutokana na upatikanaji wa vitendea kazi na hivyo kupunguza umaskini. Miaka ya 70 watu walikuwa wanalima kwa jembe la mkono. Kweli si kweli? Sasa hivi watu wanalima kwa matrekta. Kwa mkono unaweza kalima eka moja, unaweza kalima siku 3 hata 4 kama una watu kidogo wa kusaidia. Lakini trekta unaweza kalima hata eka 5 na zaidi kwa siku moja. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Lakini miaka ya sini mbali, miaka ya 90 maofisini tulikuwa tunatumia typewriter za kutype kwa mkono hivi. Cha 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 cha. Sasa hivi maofisini hata kwenye makanisa, mchungaji wenu kama huyu hapa Atumia kompyuta ya mezani au kuna vile vidogo vinaitwa kompyuta mpakato. Anaweza kaingiza taarifa za watu 200 hata watu 1000 mle ndani. Akizitaja anawasha tu, anapiga save fulani zinatokea. Typewriter utaingiza watu wangapi? Uta type barua za watu 100 ngapi? Amen. Kwa hivyo ni baadhi ya vitendea kazi ambavyo nimekuonyesha uone faida za utandawazi. Amen. Amen. Lakini sio hizo tu, ziko nyingi. Ziko nyingi faida za utandawazi. Kija kwa mfano, kuna kalamu. Wewe umezoea kalamu ya biki au hiyo unaoandikia? Kuna kalamu zimetengenezwa ambazo sio hii kawaida. Kalamu kama hizi, hii ni ya kawaida. Zimetengenezwa zenyewe, kazi yake unaweka tu hapa, umevaa koti yako umekaa namna hii, una seti tu, unaongea hapo yenyewe na rekodi. Kwa unapokwenda mahali kama ni mashauri fulani, alafu anasema shahidi yako nani? Ah, hamna haja shahidi. Jamaa alisema uthibitishe hapo. Unatoa ile kalamu tunawasha, wanasikiliza pale. Anasema bwana ulikuwa unakataa bure. Shahidi kalamu sema na hii ndio sauti yako. Bwana tusaidie sana. Sasa hivyo ni baadhi tu ya vitendea kazi ambavyo vimesaidia kupunguza umaskini, na viko vingi ambavyo vimejaa katika jamii na jamii au katika nchi na nchi ambavyo vinawezesha utendaji wa kazi kuwa rahisi. Amen. Amen. Lakini pia kuna ushirikiano wa uuzaji wa bidhaa toka nchi na nchi. Tanzania inaagiza labda sukari kutoka Zimbabwe. Zimbabwe labda inaagiza ng'ombe kutoka Tanzania, maana Tanzania ni nchi ya pili au ya tatu kama sikosei kwa ng'ombe wengi. Amen. Kwa hiyo ni faida ya utandawazi ambayo imerahisisha. Lakini pia kumekuwa na kujitangaza au kutangaza bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kwenye viwanda vya nchi na nchi. Kwa mfano, Marekani wanaweza kuleta bidhaa zao kuzitangaza Tanzania. Kenya wanaweza kuleta bidhaa zao kutangaza Tanzania. Na ndio maana kuna maonyesho yale ya kibiashara ya Sabasaba yanaitwa, sijui kama ndivyo inavyoitwa, International Trade Fair. Kuwa kuna maonyesho ya kimataifa ya kibiashara kule nani? Kule kama unaenda Temeke kupitia Kilwa Road, uwanja wa Sabasaba, mnafahamu? Kama unaenda Kilwa Road, uwanja wa maonyesho. Kila inapofika mwezi wa 6, Kwa sasa hiyo yote ni kazi ya utandawazi, kwamba nchi na nchi zinaleta bidhaa zao kuangalia, zinaweka pale. Nchi na nchi na nyingine wanakuja wanaangalia pale, wanaangalia bidhaa gani ni bora, bidhaa gani zinazofaa. Amen. Kwa mfano mwezi wa 9 na 10 nilikwenda pale Diamond Jubilee. Diamond Jubilee walikuja watu wa kutoka Syria. Wamekuja na bidhaa za aina mbalimbali. Sasa mimi sinaweza kwenda Syria. Wana nguo za kina mama ambazo ukienda Kariakoo huwezi kuziona. Wana nguo za kina baba ambazo ukienda Kariakoo huwezi kuziona. Na sina uwezo kwenda kuzinunua kule Syria, maana hela kupanda ndege sina. Kwa walileta pale Diamond wakaweka pale, kwa hiyo watu mbalimbali wanakwenda kuangalia, wakipendezwa watu hela zao wananunua. Sasa huo ni mfano mwingine wa faida ya utandawazi. Amen. Amen. Kumekuwa na soko huria. Sio rahisi kwenda pale Diamond kuangalia watu wa Syria bidhaa zao. Lakini kwa sababu ya soko huria, hata unatoka nyumbani kwako hapa Boko unaweza ukaenda kule kuangalia. Lakini sasa hivi wamemaliza maonyesho mpaka tena mwezi wa 3 mwakani ndipo ambapo watarudi tena. Amen. Amen. Lakini utandawazi pia umepunguza mzigo wa kutembea na hela mifukoni au mzigo wa kushika hela mkononi. Unakuta mtu ana shilingi za 1000 moja 200,000.
Ukiweka hapa kina baba, ukiweka hapa mfuko unakuwaje? Tunatuna hivi. Watu wakiangalia wanasema hela zile. Kwa utandawazi umesaidia kupunguza hali ya kutembea na hela nyingi sana ndani ya mfuko.